Subhanallahi bukratan wa asila. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله، لا اله الا الله افني بها عمري، لا اله الا الله يغفر بها ذنبي، لا اله الا الله اخلو بها وحدي، لا اله الا الله ادخل بها كبري، لا اله الا الله والقى بها ربي. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا اعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu watukufu wa Islam, nichukue fursa hii muhimu mno na kipindi hiki muhimu mno tena ghali kukuhusieni, lakini nami pia kuihusia nafsi yangu dhaifu kabisa katika jambo kubwa la kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo ni siku nja, lakini pia waweza ukaita Eid al-Hajj au Eid al-Hijj, waweza ukaita hivyo, au Eid al-Adha au Eid al-Udhiya. Maana ya adha tadhhiyat ni mtu kujitosa, kujifanyia tadhhiya, muhanga mkubwa kabisa, na tutaona muda mchache kwa sababu gani imekuwa hivyo. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo ni wajibu kwetu sisi kufurahi. Leo kila mmoja atafute baadhi ya mambo ambayo yataingiza furaha. Afdalul fadhail, bora ya mambo bora baada ya ibada ya fardh ni jambo hili na si dogo, idkhalu surur ala almuslim. Baada ya faraidhi zilizoamrishwa, jengine bora ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Sikuambii mamako muingizie furaha kiasi gani, sikuambii mke wako muingizie furaha kiasi gani. Hizi siku hizi ni miko, asema dhalika waman yuadhimu sha'air Allah au hurumati llah, atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu, vile vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, almawasim muhtaram, nyakati tukufu. Jambo hili ni uchamungu wa nyoyo, jambo hili ni bora. Kwa hiyo siku ya leo ya Eid, kila mmoja Ule ugomvi wake na mke wake, hata kama ulizuka jana, astahamili, waupuuze, wasahau kwanza, waseme ya jana tuloteta tuache kwanza, leo ni siku kubwa. Hata kama ulinuna vipi, upande wangu najizuia ya kwangu, na upande wako bibie, naomba leo sio siku ya kusemana vibaya. Leo sio siku ya vikao vya kuanza kuapizana, kutukanana. Leo ni mwiko, tutapata dhambi. Mwenyezi Mungu laqad adhana lana bilfarhi wassurur, Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa ya kufurahi. Kwa hiyo tafuta njia yoyote ile utafurahisha jirani zako, tafuta njia yoyote ile utafurahisha watoto wako, tafuta njia yoyote ile utamfurahisha mke wako. Na ndio maana wengine walianza tokea majuzi ili kuingiza furaha, kutafuta mavazi mapya, mavazi mazuri, kupeana chakula, kupeana Idi, na sisi kupika vizuri. Nirudie tena, leo ni jambo la wajibu kufurahi. Mola wetu katuamrisha tufurahi leo, na tukifurahi leo tutapata ujira tele, na tukiudhiana tutaingia katika makosa. Magomvi yapo tu yasahau. Hamuoni yule bwana japo naye hakufanya vyema, aliambiwa mwenzio anakwenda haji. Ibada ya hija ni kusameheana. Hata safari hii watu wengi ambao wananipata katika mtandao wa internet, hata kuna tajiri mmoja mkubwa yuko hija huko, wengi walinitumia sana message kwamba bwana, tufanye musalah, tuondoleane vifundo, kwa sababu tuko ibada nzito ya hija. Hata sifa ya watu wa peponi hawana ghili. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema watu wa peponi hawana mafundo. Yani wewe toa tabasamu hata kama moyo unavuja damu. Sasa mtu mmoja anaambiwa na mwenziwe tusameheane na kwenda hija, asema mimi sikusamehe. Akafuatwa na mashekhe ambia sameheaneni, usimweke kinyongo, ibada kubwa kubwa haziingiliwi na magomvi. Akasema basi nakubali, lakini mniambie hichi kipindi cha hija hiki kitachukua miaka mingapi au kitachukua siku ngapi? Ambia sio siku nyingi, kama siku 10, 15 basi. Yule bwana akasema basi kuanzia leo ugomvi wetu umeisha, aende Maka akahiji mpaka amalize, ila zikiisha siku za hija akirudi ugomvi wetu unaanza upya pale pale. Usiseme hivyo ukamwambia mke wako leo ni siku ya Idi, tumalizane, ikipita Idi tunaanza pale pale. Hapana, inatakiwa Idi ikiingia, hata hapa msikitini kama kuna kaukorofi fulani, tuseme Idi imetupatanisha. Haya ndio maisha, hakuna kitu kitamu kama amani, peace and love. Unajua watu hawaingii peponi mpaka wapendane, na mapenzi ni jambo kubwa sana Waislamu. Mapenzi ndio maana Mtume Valentine Day wake alimfanya mke wake kipenzi. Aliulizwa, man ahabba nnasu ilaik, unampenda nani? Akasema nampenda mke wangu Aisha. Na hii si aibu, sema nampenda. Hata Mwenyezi Mungu anasema waman yartadid an dinihi, atakayeacha Uislamu akaondoka zake, fasayati llahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atawaleta watu sampuli nyingine. Yani mkiacha dini sasa hivi mkirtadi, waliadhu billah, Mungu hana haja, atawaleta watu wengine mujahidin, yusallun wayahujun wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Hawa watu wapya wanaokuja watasali sana, watafunga sana, watatoa sadaka sana na zaka. Mwenyezi Mungu anasema sio hivyo, yuhibbuna, ishu kubwa watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu naye amekufa ameoza juu yao kimapenzi. Yani wao watampenda Allah na Allah naye atawapenda. Mapenzi. Wala tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi mkaipata pepo ya Mungu mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi kuwa na imani sharti mpendane. Awala adullukum bishai'in idha fa'altumuhu tahababtum, Mtume asema sinikwambieni kitu basi mkikifanya automatically mtapendana. Unajua ni kitu gani? Ifshu salamu bainakum, peaneni salamu, salimianeni kwa maamkuzi mazuri yenye kupendeza. Ukirudi nyumbani leo, Mke wako si mlikuwa hamuongei, au jirani yako mlikuwa hamuongei? Jambo la mwanzo kabisa, mpe salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bimili famik, kwa mdomo mpana kabisa. Ukishampa salamu, hata awe jeuri amenuna, kwanza salamu ni tiba. Salamu inafukuza mashetani na jeuri. Unakuta japo ataitikia kwa chini chini, hawezi kuacha kuitikia salamu alaikum salam, kwa sababu waliogombana cha mwanzo hawapeani salamu, si ndio hivyo? Akisalimiwa na mwenzie salamu alaikum, labda ukuta au amegombana hawa. Lakini watu asili ya mwanzo kufungua mlango kwa mwenzio umegombana naye hivi sasa, ukikutana naye akhi, salamu alaikum. Lakini salamu ina mtoto wake. Yule mtoto ukimbeba, mapenzi yanapatikana. Kitu cha pili, atabassum. Kuna kitu kinaitwa tabasamu, yani maana tabassum lughatan aqallu dhihk wa ahsanuha. Maana ya kutabasamu kilugha ni uchache wa kucheka na njoo kicheko kizuri. Sisi Waislamu hatujaruhusiwa hiyo, inaua nyoyo kabisa. Inatakiwa uwe mumbasitul wajhi, mkunjufu wa uso, alafu mubtasimun, uwe una smile. Kutabasamu huu ni uchawi wa halali. Ukisikia uchawi wa halali ni kutabasamu, kwa sababu ukimpa mtu salamu alafu ukaanza kutabasamu, salamu alaikum wa rahmatullah, unaona na yeye mwenyewe anaanza kutabasamu, hata hajui anatabasamu kitu gani. Sio salamu alaikum, hapana. Mbe mke wangu salamu alaikum, wa alaikum salam. Tabasamu nini? Uchawi wa halali huu. Ingiza furaha leo. Ukirudi mke wangu, asubuhi tulitoka mbio mbio tunafokeana, utanichelewesha. Jamani, Idi hiyo, assalamu alaikum, alafu tabasamu. Asema tahabu tahadu watasafahu hatta yadhhiba alghilla ankum. Tahabu, pendaneni, toa tabasamu, alafu tahadu. Kitu cha pili, ukirudi sasa hivi tafuta zawadi japo ndogo. Ingia hapo kwa Sheikh Hamisi hapo, japo andazi moja, japo peremende moja, au japo ndizi ile, ndizi ndogo ndogo ya kisukari ishike. Mtume ndo anatuambia hivyo ili kuingiza furaha, ishike mkononi hii. Ukimwona mtoto, baba nipe, hii si yako, kuna mtu anatakiwa akapokee hii. Unajua mtu akipokea chako ni mwepesi kutekeleza unaoyataka. Mke wangu shika nini nini, we shika tu. Akishika hivi mkononi peremende, hana uzee huu, we mzee umerogwa, unaletea peremende. Ambia mahaba hayo, tumeambiwa kwenye Ijumaa, kwenye khutba hii, mapenzi mke wangu. Ala, unajua kitu hata kama ni kidogo, kama hakina masharti ya kurudisha, ni kizuri kweli kweli. Hivi sasa ukitoka nje hapo, Sheikh Othman kakuita, asikupe nyingi, akupe 1000 tu, lakini haja kukopesha. Hii inakaa katika moyo, haitoki. Likutana naye tu yule bwana ni ajwada nas, wallahi la yarudu yadi lamis, hakurudishi mikono mitupu. Yani hata sijamuomba, Sheikh kaingia mfukoni kanipa. Hii mpaka nakufa haikutoki moyoni. Njoo sasa hivi Sheikh niazime milioni 5, naambia Sheikh zitakutosha, nikupe 10 alafu utarudisha. Hamna mapenzi hapo. Unachukua lakini unajua shughuli yake baadaye. Toa, usiwe mzito wa mkono. Mke wako leo ulimbania idi hii hajavaa, mchukulie sasa hivi, alafu mpelekee hichi kitenge hiki, alafu ili ummalize chukua na vya watoto wake, ili ummalize kabisa chukua sababu ya wazazi wake. E bwana, idi hii wazee nao, idi hii fanya vitu kama hivi. Alafu kitu cha tatu, tasafahu, peaneni mikono. Ukirudi nyumbani sasa hivi baada ya salamu, kutabasamu na zawadi, alafu mpe mkono. Huu mkono ni ishara wenye fundo yanaisha. Hata watu waliogombana wakipeana mikono ni ishara kwamba wameshamalizana. Huambiwa basi peaneni mikono, mpe mkono. Ule mkono unapompa, Mtume anasema watu wawili wakipeana mikono madhambi yao yanamwagika chini, hayaachi kumwagika mpaka waachiane. Mpe mkono. Mtume alikuwa akisalimiana na watu anakupa mkono, tena hakuachii mpaka umwachie wewe, tena anageuka mwili mzima mzima. Tena mke wako sasa Ni kipindi cha kumhagi, cha kumkumbatia. Hili kumbatizi lina vitamins, lina afya. Mkumbatie shekhe wako leo, alafu mkisi. Nilivyoingia tu hapo nimekumbatiana na shekhe na imamu wetu Ustadhi Abdi, nimefurahi ile kupigana makamama. Kuna vitamini ndani yake zinaingia, sawa eh? Alafu ukirudi usione aibu, mkumbatie mama yako, usiseme ah, mambo ya kizunguzungu. Sio mambo ya kizungu haya. Uzungu umekuja juzi, tokea masahaba alikuwa akifanya hivi. Tena na kuongeza nyingine, sio mkumbatie tu na kumbusu. Ukikutana na rafiki yako hapa, tukitoka sasa hivi tupeane mikono, tukumbatiane, alafu tubusiane. Lakini uwe na timing ya kubusu, maanake hizi busu hizi zina ishara zake. Kuna busu la shekhe, kuna busu la mke. Kama hutaki kunielewa sasa, lile busu la mke wako, embu mbusu rafiki yako uone kivumbi kitakacholuka hapo saa hizi. Uwe na mbinu kwamba ili busu la kishikaji bwana, suna hiyo, suna hiyo, sio mpaka vipi shekhe, busu gani? Lazima watu wafanyane vitu kama hivi kuingiza furaha. Lakini pia kana Rasulullah yamzah, Mtume alikuwa anapenda utani na alikuwa akitaniana na masahaba na wao walikuwa wakimtania sana, lakini utani unaolingana na adabu na heshima yake. Kwa hiyo pia leo ni siku ya kutaniana. Kutaniana ni sunna. Fanya mchezo na watoto wako, fanya mchezo na mke wako, tanianeni matani mazuri, usiwe tu mgumu hivi utavunjika. Hizi zote ni njia za kuingiza furaha. Mpaka Mtume saa salam alikuwa na komediani wake. Yeye komediani wake alikuwa the comedy, mtu wa kuchekesha. Alikuwa na vituko vingi, anaitwa Kharbaku ibnu Amr. Alikuwa akimfurahisha sana Mtume, maneno yake akisema Mtume anacheka, Mtume anafurahi. Wanasema wanawachuoni, tungekuwa tuna tabia ya kutabasamu na kufurahi, basi hizi pharmacy, chemist zote, hizi duka za dawa zote zingefungwa. Maradhi yote yanapatikana, ulcers, pressure, kwa sababu ya kuwa mtu mutawasil al-ahzan, muda mrefu mtu kulimbikiza uchungu. We utakufa na mawazo, una kesi ya mke, una kesi ya shamba, una kesi ya kukosa pesa. Hayo mambo mengine puuza, utaondoka wewe. Maradhi mengi hayo, stress. Hata wanawachuoni wanasema leo matatizo mengi ya nguvu za kiume ya kina baba sio ishu ya kibaiolojia, ni saikolojia. Ukiwapima kibaiolojia wako safi, wana maji ya uzazi, gameti ume za kutosha, lakini hawajiwezi kwa wake zao. Sababu ni nini? Psychologic. Bongo zao zina mambo mengi. Achana na haya maisha Mungu kashayakadiria, akitaka atakupa, asipotaka hatokupa. We angalia, tafuta furaha. Tena ukiona vitu vinakuhuzunisha vikimbie. Na ndio maana Mwenyezi Mungu siku hii leo akatupendezeshea, akatupa. Ufikiri ni jambo dogo hili? Mpaka Mtume anaambia watu wa Madina, kad badala Allahu lakum, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni sikukuu mbili kubwa. Walikuwa na sikukuu zao zamani, kuna idi ndogo, kuna idi kubwa. Kwa hiyo leo kila mmoja ajitahidi, usiudhiwe. Na ukimwona mtu anakuletea maudhi, mkimbie. Lakini na nini kina mama leo, mpikie mumeo chakula kizuri, mbembeleze mumeo, na nyinyi ni mahodari. Nikwambieni kitu kimoja, hawa wake zetu wanatupa utulivu. Utulivu ili tupate kutokamana na wao, sio ule uzuri waliokuwa nao. Mimi nakuambia hivi, hata mwanamke unayemwona we ni mbaya, ana sifa ya kuleta utulivu. Tunachokitaka sisi ni utulivu. Yaani utulivu, usiseme ah, fulani ana mke mzuri, ana maisha, ana utulivu. Hapo umejidanganya brother. Kuna vitu wanawake wanavyo, wakiamua kuvitoa, wewe ndo unapata utulivu. Wangapi wanawake wana wanawake warembo, lakini kila siku wanajinyonga, wanaenda mbio, hawasikilizani, pressure. E bwana, una mke mzuri, ah, shekhe moto kweli kweli, hawaelewani. Mkeo kama Mtume alivyosema, sifa ya mwanamke mzuri ni yule ambaye ukimwamrisha jambo anakutii, anatoa sifa ya mwanzo, alafu ana tabia ya kuficha yale makucha yake kukuonesha mambo mazuri. Mwanamke akiamua kukutuliza wewe, unatulia tena, unajiona mfalme, unajiona umepata kila kitu. Hata shehe wa leo waidi unamdharau, unajiona yani wewe ndio kila kitu. Lakini ukikosa utulivu kwa mkeo, Hata kama umefiwa na babako zamani utakuja kulia kwa sababu mimi ni yatima. Sasa babako angefanyaje? Umekosa utulivu. Kwa hiyo kina mama, tumieni fursa ya leo, jifunzeni akhlaki njema, wapeni waume zenu utulivu. Hajaweza kukunulia nguo na kuambia mambo magumu, zile nguo za mwaka jana na leo tuzitumie hizi hizi, usinune, muombe dua, hazina shida hizi, mbona nzuri tu baba fulani, nishakuwa mtu mzima, mimi nitake nini? Huyu mwanaume anapata utulivu, huyu mwanaume anapata utulivu. Nizungumzie kisa ambacho kidogo kinahuzunisha. Hii Idi ina sababu zake. Idi hii tunahuisha wale waliokwenda hija, wanahuisha mwendo wa waja wema waliopita. Kwa kifupi mno, Nabii Allah Ibrahim ana wake wawili, mke mkubwa anaitwa Sayyida Sara na mke mdogo anaitwa Sayyida Hajira alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyu ni mzee wa mathna, ni mzee wa wake wawili. Na hili jambo la mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja si aibu, bali ni yale yale mazingira Mungu ataka kutuletea furaha, lakini kidogo unaweza ukatingishika kidogo. Nabii Ibrahim mke wake Sara hakupata mtoto, mke wake mdogo Hajira akapata mtoto, na wivu ulimshika kidogo, lakini maamuzi haya alikuja kumbeba mke wake Hajira akiwa na mtoto wake Ismail, ambaye Ismail alikuwa ni radhi'in, ni mtoto mchanga wa kunyonya. Akawatoa angalau wakae mbali na Sara, na ndo harakati za kidini. Akawapeleka katika nchi ambayo au katika ardhi ambayo la jalisa wala anisa wala sharika, hakuna mtu wa kukaa naye, pori tu, hakuna redio ya kusikiliza, wala hakuna jirani, wala hakuna utulivu. Yani sehemu jangwani, mapori, hakuna hata nyumba hata moja. Alipofika pale kawaacha Hajira, hata kumwaga yule mke wake aliona haya kwamba ndo anamwacha yeye anaondoka. Alishtuka sana Sayyida Hajira, akaambia ma'aman tarakna ya Ibrahim, unachua chana nani sasa Ibrahim? Akaambia ma'a Allahi alwahid alqahhar, mimi nakuacheni na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu peke yake. Ibrahim, unaniacha na mtoto mdogo, mtoto mchanga, unaondoka, si ndo sababu ya kuja kuliwa labda pengine na wanyama? Sasa unatuachaje Ibrahim? Ibrahimu akaona aibu kuzungumza, akawa anaondoka tu. Basi alivyoondoka maskini Sayyida Hajira anamtizama mume wake na mtoto mchanga, alafu mimi ni mwanamke na mume wangu anaondoka zake, mume wangu anaenda sabilillah, anaenda kwa majukumu mengi ya kidini, ananiacha. Basi huyu mtoto huyu akalia sana, akamchukua mtoto wake akamweka katika kifua chake, akamwambia idhan lan yudhayana Allah, basi mida mtumeachiwa Allah, Mwenyezi Mungu hatotutupa inshallah, atakuwa na sisi. Wameachiwa chakula kidogo, wameachiwa maji kidogo, wameachiwa tende kidogo mfano wake, na vitu vyote hivi baadaye vikawapotea. Huyu Ismaila akalia kilio kikubwa. Alivyolia kile kilio, wanawachuoni wanasema Hajira alishtuka sana. Kwa nini alishtuka? Ndio maana wanawake waheshimiwe sana. Wanawake ni mahodari, wanatafsiri mpaka vilio vya watoto wanawake. Hivi sasa mtoto akilia, kama ni njaa mwanamke anajua, kama ni mkojo mwanamke anajua, kama anaumwa mwanamke anajua, lakini wewe huwezi ukajua. Hii rahma Mwenyezi Mungu kawapa wanawake. Alivyolia Ismaili akasema, huyu mtoto wangu kinachomliza, kwanza mimi nina njaa, maziwa hayatoki, hayatoki, ana njaa, halafu huyu kiu kimemkamata, na kiu ni kitu kibaya sana. Ndio maana ni adhabu katika adhabu tano atakaopewa yule mtu ambaye anakufa ni utash, Ni mtu kufa na kiu kali, hata akipewa maji ya dunia nzima haiondoshi ile kiu yake. Mwanangu ana kiu, nitamfanyaje mwanangu huyu? Akasema mwanangu atakufa, wenda azimu. Unajua wanawake wanapenda sana watoto, rahma iko ndani ya nafsi. Ikabidi mama yule akimbie Safa wal Marwa. Kuna milima miwili pale Maka, majabali mawili yamekaa kama nguzo mbili, kama hizi nguzo za msikitini. Moja linaitwa Safa, jingine linaitwa Marwa. Ni pahala kidogo, pana hatua kidogo, si pafupi hivyo, ni pahala parefu. Akakimbia katika mlima wa kwanza, safari ya mwanzo unaitwa Safa. Alipofika akapanda kwa kile kilima akashuka, akakimbia tena akaja jabali la pili linaitwa Marwa. Kwa nini alikuwa anakimbia hovyo? Ni ile kuchanganikiwa kwamba pengine atapata instruction yoyote ya maji, pengine nitapata maji, huyu mtoto nimpe, asije akanifia hapa. Kwa hiyo akawa anakimbia mara zote. Asema alikimbia saba ashwat, alikimbia hatua saba. Idi hii imesababisha pia wenzetu walioenda kule Maka kitendo hiki walikifanya. Na ukifika pale sehemu ile, maanake Maka ukifika kuna kila pahala kuna dua zake. Ukifika sehemu hii nitakiwa usome aya hii, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Inna safa wal marwa, hakika huu mlima wa Safa na Marwa, min sha'airillah, ni katika ishara kubwa za kumtambua Mwenyezi Mungu. Faman hajja albaita aw i'tamara, mtu aliokusudia kwenda kuhiji msikiti wa Maka au kufanya ziara ibada ndogo ya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hapati dhambi kuzunguka katika milima hii saba ashwati, azunguke pale. Na atakayefanya vizuri zaidi, fa inna Allaha shakirun alim. Akaenda Swafa mama yule, akaenda Marwa, saba ashwati. Leo ukifika Maka pale, ukienda Safa hiyo moja, ukirudi Marwa hii mbili, ukienda tena Safa hii tatu. Mwingine akifika pale anaenda Safa, anarudi Marwa, anahesabu moja. Utajichosha sana, kwa sababu si pafupi hivi, na lazima uwe na sai, ufanye haraka, ukimbie. Yani tunahuisha. Na ukifanya hicho kitendo, wale yule mama na mwanae anapata thawabu vile vile. Na ukijua pale pahala si pafupi, ukijua huyu mama alikuwa mzima, ukienda tu safari ya kwanza, safari ya pili, unaweza ukamwambia yule kaida wako anayekuongoza, ukamwambia shekhe, mimi nishamaliza saba tayari. Ujue huyu mama alikuwa mzima, watu wa zamani walikuwa wazima. Mungu atujalie twende Maka tukaione sehemu hiyo. Ni sehemu ambazo dua zinakubalika sana, sehemu kama hizi. Alivyoenda mwendo wa saba, Saida Hajira, Nabii Allah Ismaili akiwa analia, mtoto mchanga, ile miguu yake akawa anapiga piga sehemu kuna jiwe, ile analia, ile kupiga piga miguu pakatokea maji. Sasa maji yana sauti ya maji. Ha, kutizama kaona maji yametoka, ardhi yenyewe ngumu. Huyu mtoto anaweza huyu kweli kutafuta maji huyu kwa miguu yake? Mara nyingine Mwenyezi Mungu anatafuta sababu tu. Alikuja Sayyidina Jibril akapiga bawa lake pale, akapiga bawa lake pale kwa miguu ya Ismail, basi akatoka maji. Tena maji yalitoka spidi, utafikiri yamefungwa mashine mota. Yule mama akaanza yale maji kuyaweka sawa, anaona yanakuja kwa fujo, akaanza kuiambia mau Zamzam, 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 bwana we, kwamba wewe maji tulia. Ile Zamzam ni kutulia, tulia, stand, tulia wewe maji, wewe usiende mbio. Akawa anayazuia. Angalia maneno ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu umma Ismail Hajara, Mwenyezi Mungu amrehemu sana mama yake Ismail Hajara. Asingesema ile Zamzam, haya maji yangeenea ulimwengu mzima mpaka huko yangekuwa ni fujo, lakini yametulia pale. Na haya maji ya Zamzam yana muujiza mkubwa. Leo watu pale Maka wengi, dunia nzima imekutana pale, hakuna nchi ambayo haijapeleka watu pale. Kuna watu wengine wanaoga maji ya Zamzam, wengine wanakunywa, na kila yanavyotumiwa yanazidi kuongezeka, hayaishi.
Na kila haji akiondoka huko, huyu kabeba lita 10, lita 5, lita 2. Na Waingereza walivyoyapima yale maji wakayaona mna kasha mgapi, wakayaona ni maji tofauti na maji mengine. Na hata Mtume asema ma'u zamzam lima shuribala, yale maji ukiyapata, wallahi ukiwa na ukimwi kwa nia thabiti, tia nia, utapona maradhi ya ukimwi. Ukiyanywa maji ya Zamzam kama una shida utaondokewa. Mimi nasema hata kama una shida ya kuingia peponi, we tia nia tu. Wanawachuoni wengi wametia nia kwa ajili ya maji ya Zamzam. Kwa hiyo safari hii mwaka huu mkiona mahaji wamerudi, wakimbilieni, jamani, naomba maji ya Zamzam. Una maibilisi ya ajabu, tumia maji ya Zamzam, tumia maji ya Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuribala. Imamu Shafi elimu aliyokuwa nayo anasema kwa sababu alikunywa maji ya Zamzam. Asema nilivyokunywa maji ya Zamzam katika nia zangu, akatia nia ya elimu. Asema liljanna walililmi wa an armi hahuna kama taraunani, mnaonaje lilivyokuwa sawa katika elimu alivyokunywa maji ya Zamzam. Kwa hiyo na wewe ukipata fursa kunywa maji ya Zamzam. Kisha tukio jengine, akamnywesha ile mtoto wake maji, kiu na njaa ikaondoka, na yeye akanywa, kwa sababu yana baraka, wakashiba wakapata nguvu, naye maziwa yakawa yanatoka. Kuna watu wanahamahama kutoka Yemen, wanaitwa Jurhum kabila lao, walikuwa wanahamahama kutafuta maji jangwani, wakaona ndege wanatua. Unajua ndege wanapotua basi kuna maji. Kufuata pale wanamkuta Sayyida Hajira na mwanae Ismail. Wale watu wakamwomba Hajira, kumbe hapa kuna maji bwana, tunaomba tujenge mji. Akamwambia basi endeleeni kukaa hapa, hakuna shida, tunaomba maji. Akasema maji haya itabidi mnunue. Ikawa kitega uchumi chake Sayyida Hajira ndo wa mwanzo kuuza maji haya, Sayyida Hajira. Ibrahimu wakati ule aliondoka, japo alilia sana kwa uchungu kuiacha familia yake. Na historia inasema baadaye Ismail alikuja kuoa katika kabila hili la Jurhum, na pale pale alikufa Hajira. Baadaye Ismaili alimzika mama yake. Kwa kifupi, baada ya miaka 11, chukua hilo, au baada ya miaka 9 alirudi Nabii Allah Ibrahim. Yani Ismail hakumuona babake mpaka ikafika miaka 9. Alivyorudi pale Maka kumuona mtoto wake, na yeye kwa sababu ana chembe chembe za kiunabii hajamtukana baba yake, siku zote ndio umeniacha, anajua hizi zote ni amri za Allah na hizi zote ni qadar. Akapokelewa. Angalia mwanamke huyu, mume kamwacha siku zote, lakini karudi kampokea kwa amani na furaha. Na wanawake itakiwa wawe hivi jamanini. Manake kisheria mwanamke akili yake ni kubwa kuliko ya mwanaume, ili aweze kumtuliza mwanaume. Ndio maana Saida Khadijatul Kubra, Mtume alivyotoka kule katika jabali kule, aliogopa aliyoyaona, lakini Saida Khadija akafanya mbinu fulani, akavua kichwa chake kikabaki wazi, akamwambia Muhammad, atarahu, anayekutisha unamuonaona? Mtume ambia hata simuoni. Akijifunika anaona malaika Jibril anamjia. Mtume anajua pengine jini, anaogopa, ambia inna Allaha la yukhzika abadan. Yani mtume hakujua, Khadija akajua. Akamwambia hiyo habari njema, abshir, habari njema, mimi naogopa. Ambia hilo sio jini, huyo malaika huyo. Amepata utulivu kwenye mapaja ya mke wake. Na wewe ukipatwa na kesi utaona wanawake wakitoa vitu vyao. Ukipata nimeachishwa kazi, utaona ukikutana na mke wako, mbona utapata kazi nzuri, hata ababaiki. Hizi ni sifa za mwanamke mwema, ajue kumtuliza mume. Yuko bwana mmoja Abu Talha, mkewe anaitwa Ummu Sulaim, anaumwa mwanaye, wana homa. Mke wangu huyu mtoto leo utampeleka kwenye dawa. Angalia wanawake hawa. Akaambia inshallah, basi mimi naenda kidogo kibaruani. Anakwenda kibaruani, huku nyuma mtoto kazidiwa kafa. Mke wako nao itakiwa afanye hivi. Alivyokufa yule mama akatokea watu ambia, sasa sitaki umbea jamani, la yukhbiranna ahadukum Abu Talha limauti ibnihi hata ana akunu awwalu man yukhbira. Nsione mtu umbea umbea kwenda kumwambia mume wangu, akirudi tu mtoto kafa, kimya, mpaka mimi mwenyewe nitamwambia. Sitaki mumtie pressure mzee wa watu. Akirudi amechoka, hajala. Anarudi Abu Talha usiku, anauliza kaifa hal waladi, mwanangu anaendeleaje? Akaambia mwanao bwana ametulia huyo, Kuliko siku zote anavyotulia. Lakini si kweli ndo kapoa moja kwa moja, haumwi tena, si ndo kishakufa? Anasema tasannaatuhu, alijipamba kwa ajili yake, kaongeza kawanja kembamba kale kanakoitwa mwezi 29 kale, sio wanja utafikiri mtu katoka gingingi kwa mashetani. Mwezi 29 kawanja kazuri, piko nini, utafikiri ni gari pale inavyopiga indicator, kila kitu oda. Alivyorudi mme wake ambia kula chakula, alafu asema qarrabtuhu al-asha. Alivyokula chakula cha kwanza akamwambia kuna chakula cha pili, twende. Jamaa anajua mtoto kapoa, kashalala na wenzie huku. Yule bwana akastareheka na mke wake. Baada ya kitendo hicho, huyu bwana huyu ikafikia hatua mume alivyomuona kishajichafua huyu tayari, akamweleza habari kwamba ihtasib libnik, tarajia ujira Mungu atakulipa. Mume wangu, mtu akikupa pesa zake zishike, akija kuzichukua baadaye utamlaumu, ambia haitakuwa khiana. Basi lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa likulli shay'in bi ajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Mungu ndo anayeleta na ndo anayechukua. Kile alichotupa kachukua tokea mchana, mtoto kafa na tushamzika hivyo. Ah, huyu bwana alikasirika. Mwanamke balaa wewe, siku ya msiba watu hawafanyi mambo ya harusi, nishajichafua unaniambia habari za mwanangu na kushtaki kwa Mtume. Lakini Mtume akamuuliza awarastumu laila, usiku hicho chakula kikubwa kililiwa? Ambia ndio. Mtume barakallahu fi lailatikuma, Mungu atilie baraka usiku huo. Na huyo mwanamke ni hodari, hakutaka upatwe na fadhaa. Wewe usijifanye una uchungu kuliko yeye. Kambeba miezi 9 kwa uchungu mkubwa, alikuwa anataka huyo mkeo mke mwema. Na mimi nasema kwa kitendo alichokufanyia, barakallahu fi lailatikuma, huo usiku Mungu aubariki. Kweli yule mtoto alibarikiwa, alizaa watoto wakawa mahafidhi 10 kwa dua ya Mtume Muhammad. Mke wako ajue kukupokea. Sayyida Hajara alivyorudi Nabii Allah Ibrahim kampokea kwa mapenzi, wala hakuna lawama, ulikuwa wapi siku zote? Anajua huyu ni nabii wa Mungu, anafanya mambo kwa hekima. Na Ibrahimu yalomleta nayo si mchezo. Akamchukua Ismaili, akamwambia sasa mwanangu kakua namna hii, akamweka begani, akaenda naye mpaka sehemu inaitwa Mina. Alipofika pale Mina, ambia mwanangu nisikilize, mimi nimeamrishwa nikuchinje, na ndo siku ya kwanza wanaonana, sijui unasemaje mwanangu. Ambia aise, we babangu kweli, ingekuwa ndo mimi na wewe, huyu mzee kweli au we, lakini si ndo babangu? Ambia naam, inni ara fil manam, mimi naona usingizini na kuchinja hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, naona wazi kabisa. Angalia kitendo cha kihodari. Hii ni amri ya Allah kweli. Maanake ilikuja ndoto mara ya kwanza, akasema ni shetani, mara ya pili, mara ya tatu. Wanawachuoni wasema ilijirudia mara nyingi, na ndoto za mitume za kweli. Akasema hii ni amri ya Mungu, wacha nimchinje. Na huyu mtoto angechinjwa huyu, ingekuwa idi hii kila ikifika lazima tuchinjane. Yaani ingekuwa idi hii ikifika watoto mtaani mapema uwaoni washakimbia. Mimi mwenyewe ingekuwa wa kwanza, maanake nisingefikia hapa. Tunamshukuru Mungu kumkomboa huyu bwana, jambo zito hili. Na ilikuwa Ibrahimu anaweza akamvizia Ismaili usiku akamdunga kisu, hata mwingine asijue. Halafu akiamka asubuhi amwambie mke wake ni amri ya Allah, wangeeleweshana. Lakini hata yule kuku ukimchinja kumtendea wema, hautakiwi umuoneshe kile kisu. Leo binadamu anawekewa kisu, nitaka nikuchinje. Hebu pafikirieni ndugu zangu Waislamu, mnaona padogo hapa? Na kwa nini kafanya hivi? Wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri. Hapa baba alikuwa anataka kumshirikisha mtoto wake kupata thawabu, yani nione utayari wake na yeye. Lakini yule mtoto akasema maneno magumu kidogo, na hapo ndo tunamaliza. Akasema, babangu, kama ni amri ya Mwenyezi Mungu, na mimi nasema if'al bima tu'maru satajiduni inshallah minas sabirin. Huna haja ya kunishauri wewe, naomba tekeleza hili jambo haraka sana. Lakini sasa sikiliza, nifunge kitambaa usoni kwa sababu tusitazamane mimi na wewe, kwa sababu tukitizamana macho yana message. Naweza nikakukata jicho ukaona huruma useme mimi bwana siwezi tena kuchinja.
Kwa sababu yeye mwenyewe baba analia, familia yangu nimeiacha siku nyingi, nakuja kuwatembelea, nimepewa amri na Mwenyezi Mungu nimchinje. Ndio maana ikaitwa Eidul Udhiya, yudhahi nafsahu, anaifanyisha muhanga nafsi yake mkubwa sana. Sasa nikikutizama wewe, na hii ni amri ya Mungu, utaacha. Kwa hiyo nifunge kitambaa cheusi, tusiangaliane kabisa kama hatujuani. Lakini jambo la pili, waqayyid yadayya warijlaya, nifunge kamba mikono na miguu, la atataharak, nisianze kupaparika. Wa anta msakta sikinan, na wewe umeshika kisu, liajrahaka, pengine kikakuchoma, sitaki uumie kwa sababu ya kunichinja mimi. Lakini pia nguo zako zikunje zisije zikaingia damu, kwa sababu damu zangu zitaruka. Kwa sababu zikiingia damu, ukirudi kule Maka ukikutana na mamangu Hajira, atakuuliza we mwanaume wewe, hizo damu za nini tena asubuhi hii? Utamwambia hizi damu ni za kumchinja. Atapata faza, sitaki aumie. Isipokuwa ukifika pale mpelekee salamu zangu mamangu, mwambie hivi, wa ila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin, astahamilie, tutakuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo mpaka wa mwisho katika hii dunia, alafu mimi nichinje. Alilia sana huyu mzee, akaamua kuchinja. Allahu akbar, Allahu akbar. Kile kisu kinakuwa kinakataa, akalazimisha sana, kinakataa mpaka akashangaa, hichi kisu gani hichi? Akatokea babu mmoja ana koti kuliko hili la kwangu. Wewe wewe mzee Ibrahim, wewe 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 unamchinja mtoto mwenyewe mmoja kwa ndoto za maibilisi, wewe unaota ndoto za kimashetani unaua. Akasema hadha aduwullahi iblis, ili ni ibilisi ili. Akachukua jiwe akamtandika, akampasua jicho. Alivyompiga akambeba, akasogea sehemu ya pili tena, anajaribu kuchinja, yule kiumbe akatokea tena. Ujue shetani hakuachi katika sampuli zozote. Alivyoona hapa ameshindwa, akaenda kwa mkewe Hajira, akamwambia wewe umekaa tu hapa, lakini mtoto wako anachinjwa kwa ndoto za maibilisi. Basi yule naye Hajira akampofua jicho. Wanasema alikuwa na macho mawili hapa, likawa jicho moja chongo. Sasa alivyoshindwa kwa Hajira, maana Hajira anambia kama anamchinja kwa ajili ya Allah, hata mimi nipo tayari, wacha nichinjwe. Akaja baadaye kwa mtoto akamwambia, umelala tu unachinjwa hapa. Yule mtoto akasema, anta lasta arhamu min abi, wewe huna huruma kuliko baba yangu. Kama anachinja si anamchinja mwanae, mwache. Na kama ananichinja kwa ajili ya Allah, mimi nimeridhika. Wallahi, ndio maana yale Jamratul Aqaba kule Maka kuna mawe karibia 21, saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu, wanapiga zaidi ya hivyo. Ni siku ambayo wakipiga shetani anadhalilika na kuumia kweli kweli. Siku ukienda Maka, yani chukua yale mawe piga, adhalilike shetani kweli kweli. Kwa hiyo tukienda kule tunahuisha. Mara anataka kuchinja, anasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hakuangalia, anamwona Jibril amebeba kondoo, naye akasema la ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Mtoto naye yuko pale chini asema Allahu akbar walillahi alhamdu. Akachinjwa kondoo, akawa Ismaili amekomboka, na mimi na wewe tukawa tumenusurika leo na mtihani kama huu. Usiniangalie, ungechinjwa hasa wewe ungechinjwa tokea zamani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Eid yenye furaha inshallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwakani na sisi atupeleke Maka kuhiji inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallahi ittaqullaha min samai llagwi wa fuduli lkhabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa nabiyyina maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha al-mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد نور القلب وقرة العين. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أعنا على ذكرك شكرك وحسن عباداتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عيد مباركة، كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم بصالح أعمال.